Kubwa dokta. Yani kipindi kile ile fungus ilikuwa imepanda mpaka kwenye kichwa, akawa amepoteza uwezo wake wa kiakili kwa namna moja au nyingine, lakini kwa sasa hivi naona kuna mabadiliko. Hata nguvu anasema nimepata nguvu. Na jana aliweza kwenda mpaka Kariakoo akarudi. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa, lakini pia amekuwa anajitahidi sana kutumia pia dawa. Kitu ambacho nashukuru sana. Mwanzoni nilimfundisha akajua, akasema hizi dawa zangu natengeneza mwenyewe. Kwa hiyo akawa akifika masaa yale anatengeneza, kitu ambacho alikuwa hawezi kufanya mwanzoni. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa ambayo naona, lakini pia amekuwa na hamu ya kula. Amekuwa na hamu ya kula, yani anakula kweli kweli, kwa siku anaweza kula hata mara 4 mara 5, kwa sababu usiku pia anaamka saa 6 saa ngapi anakuambia nina njaa, kwa unamchukulia chakula tena unampa. Kwa hiyo zile dawa naona kwa kweli zina mabadiliko makubwa, zimemjenga, lakini pia alikuwa na kama rashes fulani kwenye mkono, naona zimeisha.
Kwenye mkono huko kulikuwa kama kwa mfano niking'atwa na mbu zinabaki alama au zikaanza kutokea alama alama, zimeondoka.
alama alama, Zile alama zote zimeondoka. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa kusema kweli dokta.
Lakini pia kuna saa nilikuwa nasikia kama kuna vidudu vinatembea baadhi kwenye mishipa, na nilikuwa sijai kuambia. Lakini sasa hivi
Sasa hivi huvisikii tena.
Sasa hivi sivisikii.
Mimi nitakuwa na maswali machache kutoka kwa mwenzako, si ndio?
Ndio.
Unaweza ukawa na kumbukumbu nzuri ya
Ndio
kilichokuwa anachotokea mwanzo na kufikia hatua hiyo, na kuona kila kimoja kimeondoka kwa asilimia ngapi?
Sawa sawa. Mwanzoni alikuwa amepoteza uwezo wake wa kiakili. Kwa maana kwamba alikuwa kidogo kama ile hali imemchanganya. Lakini huwezi amini dokta, ile hali imeondoka. Alikuwa na hali ya kuchanganya maelezo unapozungumza naye. Anaweza kuongea naye kitu A, yeye anaongelea kitu B. Kwa kama muelewani zile kauli. Lakini sasa hivi yani zile mambo za kuchanganya maelezo hana. Anaongea vizuri, anatengeneza hoja vizuri na anadumu katika kile ambacho mnakijadili au mnakizungumzia. Lakini pia alikuwa na hali ya kuishiwa nguvu mwanzoni. Alikuwa hana nguvu kabisa. Mwili ulikuwa umechoka sana. Lakini sasa hivi dokta ana uwezo wa kufanya kazi zake, anaweza kwenda mjini, anarudi. Mpaka nikafikia hatua na mimi nikaenda kibaruani kidogo kupambana, nikamwacha nikamwambia sasa kwa hatua hii iliyofika wewe unaweza kujiangalia mwenyewe. Lakini pia kulikuwa na hali ya nani ya hivyo kama rashes fulani anao kuna ngozi, naona pia imeondoka. Lakini kitu kingine naona hata ile saikolojia yake sasa hivi kwa ujumla, mtazamo wake wa mambo na nini, naona kama ametulia. Mwanzoni alikuwa kama ana hali fulani ya kukata tamaa. Nafikiri labda kutokana pia na ule mwili kupigika sana. Lakini ile hali nayo imefanyaje? Imeondoka. Kitu ambacho pia kimejenga ndani yake nimekipenda ni kwamba amejenga ile imani na dawa. Kitu ambacho mimi nilikuwa nakitafuta sana. Baada ya kuona yale mabadiliko makubwa kwenye mwili wake. Ikifika tu yale masaa utamkuta amekimbia jikoni anatengeneza zile dawa. Kwa hiyo kwa sababu mwenyewe anasema nimeona matokeo kwenye zile dawa. Kwa hiyo nimeshukuru kwamba kuna mabadiliko hayo ya kisaikolojia, lakini pia kuna mabadiliko ya kimwili. Ndio vitu ambavyo kwa kweli nimeviona kwa muda huu mchache.
Hadi leo ni siku ngapi ametumia dawa kutokea mwanzo aanze kutumia dawa hadi leo ambao mimi na wewe tunakutana hapa?
Sawa sawa, mpaka leo ni kama Wiki ya tatu.
wiki ya tatu. Siku ya 21.
Ni kama siku ya 21 sasa hivi.
Siku ya 21.
Kama siku ya 21. Kuna ile chamitia aliitumia akaimaliza. Ulimaliza chamitia?
Chamitia nimemaliza na uji nao namalizia leo jioni.
Na uji anamalizia leo jioni. Kwa hiyo kuna mabadiliko hayo ambayo mimi nimeyaona.
Hebu tizama hichi kipimo, kina mistari miwili au mmoja? Chukua ukitizama.
Kina mmoja dokta.
Akirudisha.
Mmoja naona uliokoza.
Sasa nazungumza maneno mawili.
Ndio.
Neno la kwanza nilikwambia tokea unamleta, nikaambia atakaa sawa, kwa sababu unaufahamu ugonjwa vizuri, atakaa sawa.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa tunamshukuru Mungu amekaa sawa, na sasa hivi simtambui kama positive.
Asante sana dokta. Sawa sawa dokta.
Kwa hiyo hilo ambalo nimependa kulizungumza, lakini lingine,
Ndio.
ushauri wangu,
Ndio.
tutarudia kupima baada ya miezi mitatu,
Miezi mitatu. Ndio dokta.
ila ale dawa
Ndio.
saa 1 Chamin T, saa 2 4A9, saa 3 4A5.
Ndio. Andika kabisa hapo dokta. Saa 2 cha miti. Ndio dokta.
Saa 1 Chamin T,
Saa 1 cha miti.
saa 2 4A9,
Saa 2 4A9. Sawa sawa.
saa 3 4A5.
Saa 3 4A5. Sawa sawa.
Halafu
Ndio.
atumie tena dawa saa 2 4A9, saa 2 usiku,
Ndio. Saa 2 usiku 4A9.
saa 3 4A5.
Saa 3 4A5.
Sawa, kwa muda wa miezi mitatu.
Ndio. Kwa muda wa miezi mitatu.
Kwa hiyo mimi na yeye tutakutana baada ya miezi mitatu kuanzia leo.
Ndio. Baada ya miezi mitatu. Ndio, ndio tutakuja. Sawa sawa. Tutafika hospitali. Sawa sawa.
Kwa hiyo jitahidi isimisi hiyo ili kuendelea kuupa ushirikiano mwili yawe aendelee na maisha yake.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa dokta.
Kwa hiyo tutapopima hapo, tutapopata tena mstari mmoja, basi na yeye mkataba wetu utakuwa umekwisha.
Ndio. Umekwisha.
Kwa hiyo tutakuwa tena hatuna la kusema au la kushauri.